Hii habari imenisikitisha sana sana. Ndio maana nikasema hivi vilabu sometimes vinanisikitisha. Yaani havioni umuhimu wa hii nafasi. Labda wanaamini wao wana play part kubwa kuliko hii nafasi. Mfano wake tumeona leo hii katika vilabu viwili msimu ulioisha huu. Klopp mkataba wake uko unaisha 2024 na Liverpool, nakumbuka eh? Pep Guardiola uko unaisha mwakani 2023. Lakini baada ya zile mkimbizano ule wa kuwania ubingwa, City akaita Guardiola wakapiga mpaka 2026. Sio mpaka uishe. Liverpool na kuna wasu tuambie kitu wewe. Kwa hali ita Klopp akapiga mpaka 2026.
Yeah.
Mapambano yafanyaje? Yaendelee. Lakini cha ajabu kuna klabu hapa mpaka sasa hivi unavyoona imesajili wachezaji wake wote, imefunga ishamaliza. Lakini mpaka sasa hivi hakuna mazungumzo yoyote yaliyozungumzwa baina yao na mwalimu wao. Unaweza kuamini?
Wewe una hofu kwani katika hilo?
Nitia mashaka. Unajua mwalimu ni kiungo muhimu. Mwalimu, unajua cha kwanza katika football, kwanza mwalimu.
Yeah.
Kwa sababu ule ndio njia yenyewe, ndio mwanga wenyewe. Lakini mwalimu mpaka sasa hivi na ZaNdaaani amerudi kwao. Yupo katika mapumziko kwao, karejea kwao. Sasa unajua mtu kasharudi kwao na bado mpaka sasa hivi mkataba umeshamalizika na hakuna mazungumzo. Kuna binadamu naye kuna unaweza naye akaona hii dharau hizi, simu asiokote, kuna ubaya.
Au mambo yanakwenda kwa email kwa email.
Sasa ndio sijafahamu mpaka sasa hivi, sababu mimi hivi vitu ambavyo ninavyokuambia
Esperance de
Nakuelewa.
nimezungumza na mtu wake ambaye wa karibu kabisa ambaye husiana naye kuja katika nchi, ndio kaniambia mpaka sasa hivi.
Yeah.
Hapa ushangae Esperance de Tunis.
Kwa sababu unajua wakati nyinyi mnahisi, unajua mara nyingi viongozi wetu wanahisi kwamba wao ndio wanatengenezea walimu CV.
No.
Sio bwana, ndio wanakuwa na pressure. Unajua sisi hata ukichomoka hapa hata kae bangi tutashinda tu. Yes! Yes! Sema kama mambo ya Lindi yale. Kwa nini usishinde? Haujaona Lindi ile? Zile round za mwanzo zile. Amkuona Lindi? Sema wanaamini sisi tuna nguvu ya Lindi.
Huyu bwana mzee wa Kudere kumuelewa bana lazima uumize kichwa sana.
Haujaona Lindi kipindi kile. Mtanielewa tu. Sasa unaona sisi mambo kama Lindi sisi tunaweza mambo kama Lindi haya.
Lakini watu wa Cuba tayari
Wewe nani wewe? Yaani wewe nani? Nani hasa wewe sisi tutishie nyau? Weka pending kwanza. Tunaamua sisi. Tukubakisha au kama Baba Jane, bye bye. Hata kama Mbangili hapa na tunashinda. Yes! Yes! Precious ya wana.
Piga
Mteo upo.
Ndio.
nakaupiga mwingi.
Kocha wewe unashinda. Wakishaamua mteo upo.
kama Barcelona.
Sio bwana? Kwa sababu ingekuwa kweli kama wanaamini kwamba, sikia ninachokwambia.
Wachezaji
Ndio.
Wangekuwa wanaamini kwamba haya mafanikio haya yametokana kwa asilimia kubwa na makocha, kama tunavyoamini hivyo kwa Liverpool na leo na Man City, tunaamini Pep Guardiola na Jurgen Klopp na mafanikio yao makubwa wameyabeba. Mbona haraka sana angewahi? Watu pressure hawana. Wao hivi ushangae tu pressure hawana. Wao hujui. Wao wazi. Nakwambia kweli mimi nakwambia.
Unajua ile inabidi tulifuatilie hili.
Mpaka sasa hivi.
watakuwa na maswali magumu sana ya kujibu kutoka kwa mashabiki. Mashabiki waelezi kitu yule kocha.
Bwana, mpaka muda huu
Lakini yule kocha anasema anapapenda sana hapa. Kaenda kwao kule ukabaki hapa hapa. Maana mara nyingi hata jana alibaki hapa hapa.
mwalimu yeye ana shaka. Na anasema yeye anataka atengeneze CV zaidi. Kwa sababu anasema mpaka kufikia hapa bado anahisi kama labda kawatekenya tu. Yaani anataka ni atekenye. Yaani asiwe afai kitu gani mpaka yaani mpaka ni unajua yule mpaka mzimie hizo furaha zake. Lakini anaona mpaka sasa hivi
Neno lake kubwa mwenye mashallah, mashallah. Mashallah.
haelewi, yaani haelewi mpaka sasa hizi. Sasa labda huenda wamemalizana na vitu vyote, labda atakuja kwake tusikilizie.
Yeah, ni kweli. Tuwe na subra.
Tusikilizie, lakini mpaka sasa hivi bado hajakaa naye kutumbuka naye chochote hicho kitu enda.
Sasa inabidi tulifuatilie ile. Tayari ushatupatia, ngoja sisi tuende nalo hili.
Sikia yupo Tunisia.
Yuko Tunisia.
Mgahawa wewe sasa.
Dakika ya mwisho umeamua kutoa kodi. Dakika ya mwisho umeamua kutoa kodi bwana mzee wa Kudere.
Ndio hivyo ndugu yangu baada
Bwana mzee wa Kudere.
lakini yote nikasema jeuri yote mambo ya Lindi. Lindi unakumbuka kocha mechi ya 5 tu ile.
Kweli ndugu yangu. Kweli friji yako haigandishi. Kwa dakika ya mwisho tu kabisa umeamua kupasua.
Kilichotokea Lindi umesahau? Mechi ya 5 tu.
Megongwa.
Nifa kuna mbona mwingi kwenye box yenyewe.
Sports Arena.